One kwanza. Huko mlikotoka nshapajua, hamnizuii kufanya jambo langu.
Mama, si nilikwambia tunafanyaje?
Niachie mimi, ndayaweza yote hayo.
Ha? Bibi!
Mwanangu, ninachokuomba usikae kabisa karibu na bibi yako. Bibi yako sio mtu mwema. Ondoka kabisa, potea, nenda sehemu yoyote ya mbali. Usiwe karibu naye mwanangu. Mimi ndio hivyo, na mimi uhai wangu ndio unapotea. Mwanangu, nakusihi na nakuomba usiwe karibu hapa mwanangu. Mimi ndo natoroka tena.
Mama, mama. Mama. Mama, usiniache mama, mama.
Muna, karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu na huyu bibie mrembo hapa ndo mke wangu, mke wangu mpendwa, anaitwa Noria. Noria,
Abe mume wangu.
huyu ni anaitwa Muna, ni binti ambaye nimemkuta stendi, na kutokana na maelezo yake nimejikuta nimemwonea huruma, nimemleta hapa tuishi naye pamoja mpaka atakapoweza kujikimu mwenyewe. Kwa hiyo tutakuwa naye na atakuwa ni kama mdogo wako, kwa sababu pia uliniambia kwamba unakuwa mpweke sana na nyumba ni kubwa, kwa hiyo unajikuta kwa mpweke. Nimekuletea msaidizi, mdogo wako huyo hapa anaitwa Muna.
Nashukuru mume wangu, ni kweli nilikuwa najisikia mpweke sana, ukienda kazini nabaki mwenyewe. Basi haina shida mume wangu. Muna, karibu sana mdogo wangu. Jisikie huru.
Hapa ni nyumbani. Ukikuwa na shida yoyote ile, usite kuniambia mimi dada yako. Sawa Muna eh? Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana dada.
Karibu sana.
Haya, basi.